Matumaini yangu na imani yangu kwamba mkutano wa leo utakuwa ni kichocheo katika kuyafikia malengo hayo, na huu ni wakati wa kutumia fursa zote za nishati katika bara letu na kuondoa upungufu wa nishati. Tutumie mkutano huu kuja na mikakati ambayo italenga kutekeleza malengo yetu ya nishati, ili na pia kuimarisha ushirika tunaohitaji kama bara. Siku za zamani zimepita ambapo umeme ulionekana kwamba ni bidhaa ya ziada, lakini sasa ni bidhaa ya msingi. Sasa baada ya mazungumzo haya, nawakaribisheni nyote na nawatakia majadiliano yenye manufaa na nawashukuruni wote kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
The time to act is now. We have to act now. By forging strategic partnership, mobilizing resources, and implementing innovative solutions with the development partners, we can light up Africa and fuel our progress.
But also to digital access, we can transform Africa's potential for jobs for young people over the coming decade.
Being their country, they have to increase the budget from their own fiscal budget to support infrastructure, power generation, power transmission, power distribution.
Huu unatuhakikishia kwamba ikifika mwaka 2030 Watanzania wote 100% wataweza kufikiwa na miundombinu ya umeme na wataweza kupata umeme.